Wote walipo.
Asante. Dada nani vile?
Naitwa Dada Hawa au Mama Mudi Muhamedi.
Mama Mudigai. Asante. Mimi naitwa Mnette, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa James Richard.
James Richard.
Eh, jina la mwisho Thomas.
Lile la mwisho nani? Lingine tena la ukoo lile.
Ah, hilo lingine nimeshasahau.
Umesahau jina lako la ukoo?
Eh, jina langu huko
We mkimbizi?
hamna, mimi mwenyeji.
Sasa mbona hujui? Mbona hujui ukoo wako?
Ukoo wangu unaitwa jina lenyewe gumu gumu kidogo.
Sawa. Sawa sawa. Una umri gani?
Na miaka 21.
21 James.
Eh, hapana sijaoa.
Umeoa? Una mtoto?
Nina mmoja.
Mbona umefikiria kusingiziwa nini?
Ah, kwa sababu sio kusingiziwa, maana tumefanana naye kidogo, hata nywele angalau kidogo naweza kama nimefanana naye hata nywele.
Nywele.
Eh.
Sawa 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 sawa. Unajishughulisha na nini James?
Ah, mimi najishughulisha na masuala ya ujenzi, vile vile bado ni mkulima.
Mjenzi, ujenzi nini? Ufundi, uhanzi au?
Ah, ufundi wa kujenga nyumba kuanzia kiti mpaka
Kuanzia kiti?
linta.
Wewe huyo.
Eh, mimi kulima najishughulisha na mazao kama ya mpunga hivyo na biashara ndogo ndogo.
Wewe huyo. Na ukulima unalima nini? Sawa sawa. Sasa sisi tuko mtaani tunafanya tathmini mbalimbali, tunatafuta maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9. Lengo kubwa ni kukusanya takwimu za watu wanaofahamu hii dawa. Je, ushawahi kuifahamu? Ushawahi kuisikia dawa ya 4A9? Ni maoni yako. Ushawahi kuisikia dawa hii?
Akusikia nimesikia ila sijaelewa kwamba inahusiana na nini.
Umeisikia wapi? Umeisikiaje ulivyosikia?
Katika kusikia kwangu maana nimesikia yani inatibu watu wenye magonjwa tofauti tofauti, yani inatibu magonjwa mbalimbali.
Kama vile magonjwa gani?
Kaswende, kuvimba miguu na kadhalika.
Ndio. Sawa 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 sawa. Ushakusikia rafiki ndugu yako ya karibu ametumia dawa hii ama kuizungumzia?
Eh, nishaisikia.
Nani alikuwa anaizungumzia au kutumia nani?
Mjomba wangu.
Alishakufanyaje? Alishakutumia mjombako?
Eh, ashaitumia.
Alishakutumia? Ehe, alikuwa anasumbuliwa nini?
Eh, alikuwa anasumbuliwa na maumivu ya tumbo.
Ilikuwaje sasa?
Kwa maelezo yake kwa kidai kwamba tumbo iko linanyonga sana na vile vile bado mgongo alikuwa akidai kuwa na maumivu. Kwa hiyo baada ya kwenda kule sijafuatilia sana kwamba ilikuwaje, lakini baada ya kupewa ile dawa alitumia, aliendelea vizuri na mpaka sasa yuko vizuri.
Sawa sawa, baada ya kutumia dawa ya 4A9 amekuwa vizuri.
Baada ya kutumia yuko vizuri.
Kuna watu sasa wanazibeza hizi dawa. Kuna watu wanasema sijui dawa asili, sijui dawa za nyumbani hizi sio nzuri, bora tutumie dawa za kutoka huko nje sijui wapi. Watu kama hao unaambia nini? Wanaobeza hizi dawa.
Watu kama hao hapo wanavyosema hivyo wanakuwa wanakosea, kwa sababu wenyewe wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka. Huwezi jua hiyo dawa huenda kabla hujaitumia.